Tunaendelea kushuhudia tukio zima ambalo linafanywa na waokoaji. Kwa sasa tunaona wakiwa wako juu ya bati, wakiwa wanalikata bati kwa juu na kuweza labda kuangalia njia au kuangalia wenzetu ambao kama bado wapo kwa hapo juu. Unachotakiwa sasa hivi kama unafuatilia Global TV pamoja na Jambo TV, komenti yako isiyo ya lawama, hiyo ya kuendelea kuomba dua, kwa sababu tukio hili linamhitaji Mungu zaidi na sio mwanadamu. Kiukweli waokoaji wamejitahidi sana kuanzia jana asubuhi, wamekesha mpaka sasa hivi wakiendelea kujitahidi kuweza kuwatoa ndugu zetu wakiwa salama. Na mwanzo kabisa na kila mara naendelea kukumbusha neno ambalo alilitoa pale mida ya mchana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwamba tukio hili linahitaji akili na sio nguvu. Kikubwa tuwe na subra, tuwe na subra kwa sababu kama tunawahitaji ndugu zetu natakiwa tuwe na subra na tuweze kumweka Mungu mbele. Tukio hili linahitaji akili sana ili kuweza kuwaokoa ndugu zetu wakiwa hai, ila tukitumia nguvu au waokoaji wakitumia nguvu tunaweza tukasikia mengine. Kikubwa ni kuendelea kuwa na subra na kumuomba Mwenyezi Mungu ili hao waokoaji waweze kufanikisha jambo hili kwa ufasaha zaidi. Sisi Global TV pamoja na Jambo TV tunaendelea kuwapa yale yote yanayojiri hapa Kariakoo. Sisi Global TV pamoja na Jambo TV tunaendelea kuwapa yale yote yanayoendelea hapa Kariakoo na tunawashuhudia wale waokoaji vikosi kazi ambao wako juu ya bati, juu ya paa ya jengo ambalo limedondoka, wakilikata bati hili, labda pengine wanajaribu kuangalia njia ya kuweza kuingia ndani au hatufahamu, lakini wanajitahidi kwa kweli tokea jana asubuhi mpaka sasa hivi wako hapa wakiendelea kupambana kuweza kujaribu kuwatoa ndugu zetu wakiwa hai. Komenti yako iwe ya kuendelea kuomba Mungu kwa sababu jambo hili ni gumu, hasa sisi binadamu peke yetu hatuwezi. Tuendelea kuwaombea wenzetu na tuombee hawa vikosi kazi ambao wanafanya zoezi zima la uokoaji waweze kufanya kazi yao vizuri na tuweze kuwapata ndugu zetu wakiwa hai. Tukio hili la uokoaji halihitaji nguvu, linahitaji akili, kwa sababu sisi wote ambao tunafuatilia tukio hili tokea jana asubuhi mpaka sasa hivi tunatamani kusikia mazuri kwenye masikio yetu, na ndio maana unaona tukio hili linaenda vizuri sana kwa uweledi ili kuweza kutufanikishia yale ambayo tunatamani kuyasikia katika masikio yetu. Tunaona hapa vikosi kazi wapo wamefanikisha kukata bati upande mmoja, na naona wanaendelea kukata, na inaonekana kwa ndani kuna mtu ambaye anapokea bati. Tuendelee kushuhudia hapa yanayoendelea kwenye swala zima la uokoaji wa ndugu zetu hapa Kariakoo. Hapa walipo wapo juu ya paa au bati ya la ghorofa ambao liliporomoka jana asubuhi majira ya saa 2 mpaka saa 3, na baadhi ya waokoaji wamefanikisha kuokoa ndugu zetu wengi ambao tayari wengine wako hospitali na wengine wamesharudi majumbani, na tunamuona mwokoaji mmoja ameshadumbukia ndani ya jengo, amedumbukia ndani ya jengo. Sisi wote kwa pamoja tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu waweze kufanikisha jambo hili kwa ufasaha na tuweze kusikia hadithi nzuri masikioni mwetu. Hayo ndio tunayoyatarajia kuanzia sasa.
Kusikia hadithi nzuri kwenye masikio yetu kutoka kwa vikosi kazi. Hawa wamefanya kazi kubwa sana kuanzia jana asubuhi wakati wa changamoto ya jengo kuporomoka. Wamefanya kazi usiku kucha na sasa hivi mnaona wakiendelea kufanya kazi ili kuweza kufanikisha yale ambayo tunatamani tuyasikie. Tumekuwa tuna wasiwasi kwa muda mrefu, hatujui nini kinaendelea, lakini kwa sasa hivi tunatamani kusikia hadithi nzuri sana kupitia kikosi cha uokoaji. Umeona tayari wameshapanda juu hapa, tusubiri tuweze kuona nini kinaendelea katika jengo hili. Bado tunaendelea kuona waokoaji wakiendelea kulikata bati kwa juu. Nafikiri hapa watakuwa wanatafuta njia ya kuweza kuingia ndani na kuangalia labda pengine juu kuna ndugu zetu wengine. Na tunaendelea kuona kikosi kazi cha waokoaji wakiendelea. Mtazamaji wa Global TV pamoja na Jambo TV, bado tunaendelea kushuhudia zoezi zima la uokoaji linaloendelea hapa katika ghorofa Kariakoo. Tunaona waokoaji wakiwa wamepanda juu ya bati wakiwa wanaendelea kukata bati kwa juu. Nafikiri hii ni labda wanajaribu kuangalia labda kwa juu wanaweza kupata njia gani ya kuweza kuwafikia wale ndugu zetu ambao waliobaki kwa uchache. Wengi wao wameokolewa na wengi wao wamesharudi majumbani, lakini wachache wao bado wako hospitali wakiendelea kupata matibabu. Lakini pia tunaendelea kushuhudia wakiendelea kuokolewa hapa, na tunashuhudia ambulance zipo nyingi, madaktari na manesi na magari ya madawa yako hapa. Pale wanapokuwa wameokolewa wanaanza kupewa huduma ya kwanza na kukimbizwa hospitali. Tuendelea kuwapongeza jeshi la uokoaji, lakini pia kupongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia awamu ya 6 ambayo yupo Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli kazi inatendeka. Kikubwa ni sisi ambao tunaendelea kufuatilia tukio hili kupitia kwenye TV au simu zetu tukiwa majumbani, ndani ya nchi na nje ya nchi. Sisi tunachotakiwa kwa sasa hivi ni kuendelea kufanya ibada kwa waokoaji na wale ambao wamebaki ndani waweze kutoka kwa usalama. Na sisi wote hapa masikio yetu tunatamani kusikia hadithi nzuri sana za ndugu zetu ambao wamebaki waweze kutoka salama. Jitahidi komenti yako hiyo ya kuendelea kuombea waliobaki na vikosi kazi kuweza kuwasaidia ndugu zetu watoke salama. Na kazi hii ya uokoaji ilianza jana asubuhi, wameifanya usiku kucha, na tumeendelea kushuhudia hapa wakiendelea kuwatoa ndugu zetu na wanatoka wakiwa salama kabisa, wakiwa hai, na wanapata huduma ya kwanza hapa hapa Kariakoo, sababu ambulance ni nyingi, magari ya dawa yako mengi, na madaktari kwa manesi wako hapa. Wakishapata huduma ya kwanza wanakimbizwa hospitali kwa ajili ya kuendelea na matibabu.
Habari ya JKT, habari ya JKT kuna vile sasa zenyewe kwa msemaji. Utakulishwa ni makundo. Sio lakini sio jambo la mjua. Hizo ni ripoti za maafisa wa uokoaji. Makundo wanakuja mtoto kundo wa kamba kunaitwa kodi. Utakulishwa kamba oh, hatari mwanangu, wanaumiza kichwa. Yaani kuna pindi za kufunga yani kamba hiyo moja na wewe utoke nayo na yeye atoke, ni kamba ipo kwa pamoja na usimuumize. Bado ngumu. Kama ya kwako
Mtazamaji wa Global TV, tupo hapa bado tunaendelea kushuhudia tukio zima la uokoaji, na tunaona baadhi ya waokoaji wako juu ya bati au juu ya ghorofa ambalo jana asubuhi mida ya saa 2 mpaka saa 3 liliporomoka, na kiukweli waokoaji wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kuanzia jana asubuhi usiku kucha mpaka sasa hivi.
ya kuwa hai
Na tukio ambalo tunaliona kwa sasa hivi ni tukio ambalo nafikiri wanajaribu kuingia ndani waweze kutafuta njia ya kuweza kuwafikia wale ambao bado hawajatoka. Kikubwa tuendelee kusubiri taarifa mpya ambayo itatoka baadaye kuhusiana na tukio hili linaloendelea hapa Kariakoo. Mashuhuda ni wengi, Watanzania wengi wamefurika hapa Kariakoo kuweza kushiriki na kuona nini kinaendelea hapa Kariakoo. Tunaona kikosi kazi ni kikubwa sana kipo hapa Kariakoo wakiendelea kupambana na kuweza kuwasaidia wale ambao bado hawajapatikana mpaka sasa hivi. Tunaona kwa karibu zaidi hao wote mnaoona ni timu ya uokoaji wa ndugu zetu. Tunaona waokoaji wako hapa wakiendelea kupambana au kupambania kuokoa wale ambao wamebaki.
nzuri madam. Ndio.
Usitoke, endelea kukaa hapo hapo tuweze kuona au kushuhudia kinachoendelea hapa Kariakoo.
Ndio. Ngoja tu hapo. Sawa.
Huyu nishamwambia muda mrefu sana.
Sasa
Hapo sasa namsubiri.
namuka sasa hivi. Namuka sasa hivi.
Wakuingia kule.
Naomba nibadilishe picha nitoe kamera yangu. Naomba nibadilishe picha nitoe picha. Dakika moja tunatoka. Dakika moja. Nakwenda. Sawa.
Tumeandalia eneo pale, mlisema mko ovyo.